Watukufu katika Uislamu, tunakumbuka ile habari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam aliposema kuwa Jibril alimfuata kisha akamwambia maneno, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaitikia amin, na maneno mengi yenyewe si mengine isipokuwa pale aliposema Jibril, ba'uda man adrakahu Ramadan wa lam yukfar lahu dhunuba, hasara iliyoje mtu ambaye kwamba Ramadhani itamaliza kisha madhambi yake yakawa bado hayajasamehewa. Ndio mwezi wa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila aina ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Tuliyofanya katika mwezi wa kula mchana, huu ndio wakati wake sasa. Lakini kuomba msamaha si wakati wa mchana tu na asubuhi. Ramadhani si asubuhi na mchana, ikiwa usiku mtu akaona yuko free. La, Ramadhani ni kila muda ambao kwamba mtu anahesabika yupo ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo msamaha mtu anaomba kuanzia pale asubuhi, anaendelea kuomba msamaha mchana, anaendelea kuomba msamaha usiku. Kwa huu ni mwezi wa tauba, mwezi wa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasamehe madhambi yote katika kila mwezi, lakini mwezi huu Subhanahu wa Ta'ala ndio amepindukia mpaka. Na ndio maana Qur'an Al-Karim tunaposoma tunamkuta Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini mlioamini. Ndio mimi na wewe hivyo, hakuna watu wengine wanaozungumzwa hapa. Qur'an anapozungumza na waumini anazungumza kuhusiana na mimi na wewe hivyo, hakuna mtu mwingine, ni mimi na wewe na kila Muislamu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini mlioamini. Ibn Abbas anasema kuntu idha sami'tu ya ayyuhalladhina amanu, mie mwenzenu. Ibn Abbas sahaba wa Mtume anasema mie mwenzenu nikisikia Qur'ani Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini mlioamini, kama nina kazi yangu naiacha, nasikiliza. Ehe, kitu gani tunaambiwa? Kwa sababu Ibn Mas'ud anasema kwa sababu hapo patakuja moja kati ya mambo mawili, imma amrun yu'maru bihi almu'minu au nahyan yunha anhu almu'minu, ima kuna amri unapewa muumini uifanye au kuna katazo unaposifanye. Sikiliza kwa makini, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi waumini tubieni. Ya Rabbi, nitubie nini mimi muumini sijafanya dhambi? Ya akhi wewe mkosefu hivyo, ya akhi mimi si wakosefu hivyo, ya akhi wewe na mimi sote tunaning'inia katika gurudumu, katika manuali, katika jahazi, boti, meli ya madhambi. Tubu ila Allah, tubieni kwa Allah katika miezi ya kula mchana, na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi wa hasa wa kuendea katika tauba. Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun. Qur'an ukisoma inakwambia natubieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala enyi waumini, la'allakum turhamun, ili mpate rahma, mpate huruma, mpate msamaha wa Mola wenu Rabb. Watukufu katika Uislamu, tuandaeni vikao maalum, andaa muda maalum. Wewe unanitizama, andaa muda wako maalum wa kukaa kitako na Mola wako, kufanya istighfar kwa uchache mara tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kitako kimoja, kikao kimoja, majlisi moja, sehemu moja, basi anasema sahaba wake, kana yastaghfiru rabbahu 70 mara, mara 70 akimstaghfiru Mola wake. Naye ni mtume wa Allah, dhambi zake zilizopita na zitakazokuja zishasamehewa. Pamoja na hilo, kitako kama hicho ulichokaa wewe na kama hichi nilichokaa mie, basi hakimalizi isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamstaghfiru Mola wake mara 70. Tusemeni kwa pamoja, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.